Habari ya wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu wa YK Media Production. Karibia sana uweze kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Na leo nitakwenda kuelekeza jinsi ya kutengeneza biti ya reggae au South reggae. Kwa hiyo kaa pamoja nami mpaka mwisho. Okay, basi kama ulivyoweza kusikia hapo, hivyo ndio jinsi intro yake inavyoenda na biti inakwenda namna hivi. Okay, basi bila kupoteza muda tutakwenda kuangalia vitu gani ambavyo nilipiga, lakini tutaangalia tempo, tutaangalia jinsi ya kuquantize na vitu vingine ambavyo pia unaweza ukafanya ili kuweza kupata kitu kama hiki ambacho kinasikika. Kitu cha kwanza kabisa ni kodi ambazo niliweza kupiga. Niliweza kupiga kodi hizi hapa, na key ilikuwa ni F sharp, okay? Key ambayo watu wengi wanapendelea kuipiga, so nilitumia key ya F sharp. Na kitu cha kwanza kabisa nilianza kupiga chords za kwanza kabisa ambazo zenyewe zilikuwa zina sound hivi. Tuende kwenye samahani, tempo yangu ilikuwa ni hii hapa 155 tempo. Unaweza ukashangaa tempo kubwa namna hii, okay? Tempo ilikuwa hii hapo. Okay, hicho ndio kitu cha kwanza ambacho nilipiga, na ilikuwa ni nimetumia Kontakt peke yake ili kwa wale ambao wanafuatilia mambo yasiwe mengi, kwa sababu nimepokea comment pia watu wengi hawana zile bando, maana nimekuwa nikifundisha wanafunzi kwa wakati mwingi sana, so wanakuwa hawana baadhi ya maplug mengi mengi, wengine ma XV Kompa, ma Chevanayo, wengine hawana haya ma West Africa na vitu vingine. So kuna baadhi ya video nimefundisha, lakini nimetumia bando nyingi kiasi kwamba watu ambao wanajifunza wanashindwa kufanya kile ambacho nilikifanya. So nimeona nitumie tu Kontakt katika video hii, lakini tutaendelea. Kama unahitaji plugins pia unaweza ukanicheki kwa ajili ya kupata plug ili ninapofundisha masomo basi uweze kupata kile kitu ambacho kinatakiwa. Okay, basi hapa nilitumia kwenye Yamaha, nilikuja kuweka hii one brand, kuja kupiga one brand piano hii ya kuzima hii. Na quantize hapa tunafanya quickly quantize hapa, tunatumia quickly quantize. Okay, quickly quantize, lakini kwenye vipimo gani tunaangalia hapa, nitakuonyesha hapa. Hapa ni 1 ya 4 tu, use 1 4 ya hapa 1 4 step ya 1 ya 4 peke yake inatosha kabisa. Ni 1 ya 4 kwa quickly quantize, speed 155. Kwa hiyo unaweza ukaweka speed hiyo 155 au 150, 154, 100, tegemea sasa na wewe unahitaji speed gani. Okay? Kwa kitu cha kwanza nilichopiga kilikuwa ni hicho. Kitu cha pili nikaja nikapiga chord tena, ambapo chords ambazo nilizipiga zilikuwa ni hizi hapa. Nafikiri zinaonekana hapo upande wa kushoto kwangu.
Kitu cha tatu ni marimba. Kitu cha nne nilipiga ogani. Okay, nitakuwa nataja tu majina ili niende haraka. Ya, hizi nilipiga ogani kama zinavyosikika. Kitu cha tano nilipiga mute guitar kama unavyosikia. Kitu cha sita nilikuja sasa kuanza kupiga drums zangu, ndo nilianza hapo. Kwa sababu nilianza kupiga hizi snare, hizi hi-hat, man, hi-hat pamoja na ngoma. Kieka hii. Kitu cha saba nilikuja kupiga kiki na snare. Kiki nilipiga kwenye tuiangalie, kiki ilikuwa kwenye studio, ilikuwa studio kit kama sikosei, au room kit, ngoja nione. Yeah, ilikuwa namba 7. Yeah, ilikuwa electro kit, ilikuwa electro kit. So kitu cha saba kilikuwa hicho. Kitu cha nane nilikuja kupiga mabrasi. Okay, hizi brasi nilipiga sehemu ya, nilipiga brasi. Kitu cha tisa ni sehemu ya lead ya kupumzika hii. Lead fulani inalia kama filimbi hivi. Ngoja tuiangalie huko mbele. Ya, hii hapa. Ya, hii ilikuwa pia brasi 10. Ya, hizi zilikuwa zinapita katikati kule kwenye, zinapishana na brass. Kwa hiyo ilikuwa ukicheza kati ya hizi sehemu za kupumzika. Ya, unasikia. Ya, kwa vitu vilivyopigwa ndio hivyo. Na kitu kingine ambacho niliweza kupiga hapa, lakini hizi hapa hizi. Ya, hizi zilikuwa brass pia za kwenye sehemu ya mapumziko kule. Lakini kitu kingine bila kusahau ni bezi. Bezi nilipiga bezi ya